Karibu sana msikilizaji wangu katika masomo haya ya Biblia ambapo kama tulivyoahidiana siku ya leo tunapenda kujifunza juu ya mwanadamu wa kwanza na uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu na namna ambavyo Mungu alivyomuumba mwanadamu. Somo hili linakuwa kwetu la kwanza kwa sababu litatusaidia kufahamu mambo mengi sana na mafundisho mengi sana ambayo yamkini uliwahi kuyasikia, lakini kwa ufunuo mwingine tofauti. Na ninapofundisha ninapenda kwanza kukusihi kwamba ikiwa una lengo na makusudi kamili ya kutaka kupokea maneno haya ya ufunuo wa neno la Mungu, naomba unapokuwa unanisikiliza ufanye maneno mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, tunasema kwa lugha ya Kiingereza empty yourself, kwamba yapo mambo mengi na mafunuo mengi sana unayoyafahamu juu ya Biblia, lakini usiruhusu mawazo yako na akili yako ikaanza kupinga pale nitakapokuwa ninafundisha kabla hujafika kwenye kiini na muktadha wenyewe wa somo ninalokuwa ninalifundisha. Ruhusu akili yako kuchambua Biblia kwa mtazamo mpya wa ufunuo, kwa mtazamo mpya wa ufunuo tofauti na yale ambayo uliwahi kufundishwa na kuwekewa kwenye akili kwamba huu ndio usahihi wa Biblia, kwa sababu kila kuitwapo leo Mungu analeta mafunuo mapya katika neno lake, na ndiyo maana neno la Mungu halijawahi kuwa kukuu wala kuzeeka au kuchosha kwa sababu ya kuonekana kurudiwa rudiwa. Maana kila unapolirudia na kila unapolisoma Mungu anakupa kitu kingine ndani ya akili yako ambacho kinakufanya ulione lile neno kuwa jipya. Kwa hiyo ili uweze kuelewa fundisho hili ambalo nalileta kwako, ninakuomba jambo moja la kwanza kwamba you have to empty yourself. Lazima kwanza utoe fikra na utoe namna yote ya mafundisho uliyowahi kuwekewa kwenye akili yako ili uweze kunipokea vizuri. Na baada ya kuwa umeyapokea mafundisho haya, sasa chukua yale uliyokuwa unayafahamu, chukua na haya ninayokufundisha, nenda kwenye neno la Mungu, angalia ni mafundisho yapi yaliyo ya kweli. Na baada ya hapo unaweza kuniambia kwenye comment kwamba mtumishi, hapa umechemka, hapa umepatia, hapa umechemka, hapa umepatia. Lengo langu ni kuifanya akili yako na mawazo yako na moyo wako ambao ndicho kiini hasa cha kulipokea neno la Mungu kuweza kuwa na uwezo mkubwa wa kulitafakari neno la Mungu na hata kuyajua mapenzi ya Mungu katika neno lake. Asante kwa sababu ya hilo moja. Jambo la pili ambalo nitakusihi ufanye, tunaposoma Biblia kuna aina mbili za usomaji wa Biblia. Aina ya usomaji wa Biblia ambao msomaji anakuwa na theme, anakuwa tayari ana muktadha ambao anataka kuuthibitisha kwenye Biblia. Kwa hiyo anatafuta mahala pa kuthibitisha imani na maneno ambayo tayari anakwisha kuyaamini na amekwisha kuyapanga. Kwa hiyo anaenda kutafuta kuthibitisha ujumbe wake. Lakini kuna nyingine ambayo ni msomaji wa Biblia anatafuta Biblia impe ujumbe, impe ufunuo, impe muktadha, impe kiini cha neno lenyewe. Kwa hiyo napenda tutumie, kwa sababu hiyo ndiyo njia sahihi ya kuisoma Biblia. Kwa hiyo utafanya maneno hayo mawili, tutafute maana Biblia ituambie, Biblia ituambie, sio sisi tuiambie Biblia tunachotaka, bali Biblia ituambie. Ukisoma Biblia ya mfumo wa wewe kuthibitisha maneno ya andiko unapotea, kwa sababu Biblia ndiyo inaweza kujizungumza yenyewe, lakini wewe utafuta kuithibitisha maneno yako kwa Biblia, maana yake unashatoka tayari nje ya kujifunza Biblia, maana utaenda kwa matakwa na matamanio na imani na ambavyo wewe ulikwisha kuelewa jambo fulani.
Lakini ukitaka Biblia yenyewe ikuambie juu ya jambo fulani, hapo ndipo unakuwa una njia sahihi ya kuisoma Biblia. Kwa hiyo nitapenda tutumie mfumo huo kwamba Biblia yenyewe ituambie. Kwa hiyo tunaposoma juu ya mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu, tunapenda tuangalie namna ambavyo Mungu alivyomuumba mwanadamu. Maana Biblia imeonyesha wazi na watu wote husema sisi tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Lakini ukimuuliza mtu kwamba kwani Mungu ana macho mawili na pua na anasema mimi sijawahi kumuona Mungu. Lakini katika kuisoma Biblia kwa ufunuo wa hali ya juu utagundua Mungu anaposema sura na kwa mfano wake ana maana gani? Sababu kitabu cha Yohana ile 4 mstari wa 4, Yohana 4 mstari wa 20, nataka hapo na napofanya kuwa mwanzo wa somo letu, kabla hatujaandiko lenye kiini juu ya uumbaji wa Adamu na kuangalia namna Mungu alimuumba mwanadamu. Yohana 4 mstari wake wa 24. Napenda tusome maandiko hayo ili tuweze kuelewa kinachoendelea. Biblia inasema Mungu ni roho, Mungu ni roho, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo nataka tuchukue neno moja tu la kumfahamu Mungu kwanza, ili tuende kuangalia sura na mfano wa Mungu vina maana gani katika maisha yetu. Kwamba Biblia imesema kwenye kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24 kwamba Mungu ni roho. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nataka ufahamu ni kwamba tutakapokuwa tukizungumza wakati wowote neno Mungu, ufahamu kwamba tunazungumzia roho. Kwa hiyo unaposema Mungu unazungumza roho. Unaposema Mungu unazungumza roho. Kwa hiyo tunaporudi sasa kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wake wa 26, Mwanzo 1 mstari wa 26, Mwanzo 1:26, Biblia imeandikwa Mungu akasema. Kwa hiyo kwa njia nyingine tunaweza kusema Roho akasema au Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tufanye mtu lakini ambaye ana mfano wa Roho. Tufanye mtu ambaye ana mfano wa Roho. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Lakini pia kwenye sura au mtazamo wa Roho au mtazamo wa Mungu. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu akawa na wazo, akasema sasa, kwa kuwa tuko katika uumbaji, tumfanye mtu kwa mfano wetu, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu anapozungumza hiyo, bado Mungu hajabadilika kuwa aina sura au nyingine yoyote au kuwa kitu kingine chochote. Bado kumbuka, Yohana ameshatuambia Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu anaposema tumfanye mtu sura na kwa mfano wetu, maana tumfanye mtu kwa sura roho na kwa mfano roho. Nafikiri hapo tuko sawa. Kwa hiyo hebu twende sasa mahala ambapo Mungu fanya huyu mwenyewe kuangalia, sema fanya mtu kwa mfano wetu, anamfanya mtu, umba mtu wa namna. Kitabu cha Mwanzo mstari wake wa Mwanzo 2 mstari wake Biblia inasema Mwanzo 2 mstari wa 7 kwa Bwana Mungu akamfanya mtu, Bwana Mungu akamfanya mtu. Kwenye ile Mwanzo 1 Imesema Mungu sema tumfanye mtu, tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Maana ukisoma sasa kwenye Mwanzo 26 27 26 27 27 alisema Mungu akamuumba mtu mwanamke na mwanaume, akamuumba mtu mwanamke mwanaume. Kwa hiyo ukija kwenye Mwanzo 2 sasa inasema Bwana Mungu akamfanya, sio akamuumba, akamfanya. Kwa hiyo lazima kwanza tutapata tafsiri ya mambo haya, neno kuumba na neno kufanya, ili tujue tofauti ya kumuumba mtu kwa sura na kwa mfano wetu na kumfanya mtu. Inasema Biblia ile 7:2-7 Mwanzo nasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akazia puani pumzi ya uhai, akawa nafsi. Kwa hiyo tumeona Mungu alisema tumuumbe kwa sura na kwa mfano, tumuumbe mtu wetu kwenye Mwanzo 1:26. Lakini Mwanzo 2 Biblia inasema na Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akaumba tena, bali akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Baada ya kumfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, Bwana akampa pumzi hai ya uhai, yule mtu nafsi hai. Hebu tupate tafsiri haya mawili ili tuweze kuona vizuri zaidi. Maneno mawili, kuumba, kufanya. Katika kawaida neno kuumba lina maana kufanya kitu ambacho ambacho lake hata halikuwepo, kikaanza kuwepo kama mawazo hata kutoka kwa nguvu isiyo ya kawaida, pasigusa wala pasitengeneza. Kuumba. Mtu anaweza kuumba wazo, mtu anaweza kuumba wazo, kuwa na wazo, anaweza kuwa na wazo ambalo halipo kabisa wala hajaingilia yoyote ile, akaanza kuwa wazo akao katika kichwa. Huyu mtu ameumba kitu kwenye akili, ameumba kitu kwenye akili. Ndiyo maana ya kuumba. Ni uwezo wa kukifanya kisichokuwepo, fanya kitu kisichokuwepo kwa nguvu na kwa mamlaka yaliyo zaidi ya uwezo wa kawaida. Ndiyo maana ya kuumba. Neno sana linatumika wakati wa habari za ulimwengu wa roho, ndio una uwezo wa kuumba. Lakini pia neno kufanya maana yake ni kuchukua kitu ukakibadilisha, tengeneza kingine. Kwa hiyo ni kuumba kitu kutumia vitu vilivyopo. Una kitu kwa kutumia vitu vilivyopo. Kwa hiyo neno, kwa hiyo tofauti ya kufanya na kuumba ni kwamba kuumba ni kuanzisha ambacho hakikuwepo, na mawazo na baadaye kinakuwepo. Maana yake ulianza kwa kuumba. Lakini neno fanya maana yake ni kuchukua sasa na kuanza, ni kitendo. Kufanya ni kitendo. Kwa hiyo tunaposema Bwana Mungu akamuumba mtu, maana yake Bwana Mungu akatengeneza, akaformulate, akatengeneza wazo namna ambavyo mtu atakavyokuwa. Lakini nataka ugundue kitu kimoja kwamba Mungu ni roho kama Yohana alivyosema. Anataka atengeneze kitu ambacho kinafanana na yeye, kinachoitwa Mungu. Lakini hiki kitu kinachofanana na yeye siyo yeye, na hiki kitu hakita ile kazi yeye anafanya, kitafanya sehemu kazi ambayo Mungu anafanya. Ndiyo maana sisi tunafanana na Mungu, maana tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wake. Tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wake. Kwani Mungu ni nini?
Kwani Mungu alikuwa wapi? Mungu alitoka na mwanadamu alikuwa wapi? Na mwanadamu alitokeaje? Mwanadamu ni nini? Ndipo unakuja kwamba Mungu anaposema tumuumbe mtu kwa sura mfano wetu, Mungu aliumba mtu wa rohoni, lakini mtu ni amefanywa. Kwa hiyo tumeona Mungu akiumba mavumbi. Mavumbi ni mwili, lakini ndani Mungu anapuliza pumzi ya uhai. Maana yake sehemu ya Mungu inatoka kwa Mungu inaingia kwenye dongo. Inapoingia kwenye dongo, lile dongo linakuwa nafsi hai, kitu kingine au msamiati mwingine ambao unaitwa nafsi. Nafsi ni mchanganyiko wa dongo na pumzi ya uhai. Nafikiri tuko pamoja mpaka hapo, na endapo na swali ninapoendelea kufundisha unaweza kuandika na utaniandikia kwenye comment au unaweza kuniandikia hapa kwenye WhatsApp, mimi nitakujibu kama kuna sehemu hujaelewa. Lakini kufika hapo tumeelewa kwamba Mungu amemuumba mtu. Aliyeumbwa ni mtu wa rohoni, lakini Mungu amemfanya mtu, amemtengeneza mtu, amemchonga mtu, amemuumba, amemtengeneza mtu kwa mavumbi ya ardhi. Amechukua mavumbi ya ardhi akayamold, akayaumba, akayamold, akatengeneza mtu, akatengeneza mtu, akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Baada ya kuwa amemfanya mtu, akapuliza ndani pumzi ya uhai, yule mtu akawa nafsi hai. Ni mtu lakini hakuwa nafsi hai. Baada ya Mungu kupuliza akawa nafsi hai. Nafikiri katika muktadha huo labda nimalizie kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15, na nikiwa nikipata nafasi nikaangalia kama dakika zitakuwa vizuri, nitakuongezea andiko lingine la Mhubiri ili uweze kuelewa hii nafsi na mwili, hii nafsi na roho na mwili vimetokana tokanaje. Mpaka hapo nimeshakwambia Mungu ni roho. Kwa hiyo aliposema tumuumbe, aliumba roho, na ile roho ilikuwa ndani yake, na ile mbili akafanya mavumbi ya ardhi, alafu akaweka ile roho ndani yake. Yule ndiye akawa mtu mwenye nafsi hai, mtu nafsi hai. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake wa 40 inasema, mtu wa atoka katika nchi. Kwanza anatoka katika wapi? Katika nchi. Ni wa udongo. Huyu anayetoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Mtu wa pili anatoka wapi wapendwa? Mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Kama alivyo yule mtu wa udongo, watu wote wa udongo wako hivyo. Wote, ameokoka, hajaokoka, ni shehe, ni padri, ni askofu, ni imamu, ni mchungaji, ni nabii, ni mlevi, ni mwizi, ni jambazi, wa udongo wote wanafanana. Hakuna tofauti, wote wanafanana. Lakini kama alivyo wa mbinguni, wote wa mbinguni pia wanafanana. Yaani wale wanaotoka kwa Mungu ambao ni roho wa Mungu wanafanana. Nafikiri kufikia hapo umenielewa. Lakini okay, ngoja nikuongezea andiko moja ambalo litakupa Mwelekeo zaidi katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Mhubiri 12 mstari wa 7, Biblia imeandikwa, nayo mavumbi kurudi nchi kama yalivyokuwa. Hili ni andiko ambalo linatumiwa sana na watu wa dini wanapokuwa wanazika mtu, au watu wa kanisa wanapokuwa wanamzika mtu, watu wanaoamini maandiko ya Mungu wanapokuwa wanamzika mtu, wanasema nayo mavumbi kuirudia nchi, kwa sababu mavumbi, tunapozungumza mavumbi tunazungumza mwili, mwili ambao unaonekana kwa macho ya kibinadamu. Hayo ndiyo mavumbi. Anasema hayo yanarudi katika nchi, hayo hayana mahala pa kwenda, yanarudi katika nchi. Na inaendelea kusema kama yalivyokuwa, kama vile vile yalivyokuwa kabla hayajatwaliwa au kabla hayajachukuliwa na kutengenezwa kitu kinachoitwa mwanadamu au mwili wa mwanadamu. Nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kumbe roho zote za watu zinatoka kwa Mungu. Ndiyo maana roho zote za watu zinarudi kwa Mungu. Na kumbe mtu, mwili, mili yote ya watu inatoka katika mavumbi. Mili yote ya kila mwanadamu inatoka katika mavumbi, na mili yote ya wanadamu inarudi katika mavumbi, inaoza, inakuwa mavumbi, na roho inarudi kwa yeye anayoitoa. Kwa hiyo mtu ameumbwa kwa sera hiyo. Ndivyo Adamu alivyoumbwa, ndivyo tulivyo mpaka sasa, ndivyo tunavyoumbwa mpaka sasa. Sasa utaniuliza, mtumishi wa Mungu, kwani mpaka sasa tunaumbwa kutoka kwenye udongo? Somo lijalo usikose, tutakuwa pamoja. Nitakuonyesha namna gani ambavyo wewe ulivyoumbwa katika udongo, na hapo ndipo tutakapoendelea na kujua na ni kwa nini mpaka leo watu wote dunia nzima, awe Mkristo, awe Mbudha, awe Muislamu, awe Mshinto, awe mtu mwingine yoyote wa dini, wote wanaamini kwamba walitoka kwa Mungu. Walitoka kwa Mungu. Kwa nini? Huo ndio ukweli tu ambao mwanadamu ameupata, lakini mengine tunaendelea kupata ufunuo kama ninaokupa sasa. Kwa hiyo tukija wakati mwingine tunaokuja, nitakuonyesha namna gani ambavyo mpaka leo watu wanaumbwa kutoka kwenye udongo, na ndipo tutakapogundua ni kwa nini tuna baba wa kimwili na tuna baba ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi. Na pia tutagundua ni kwa nini Yesu ni mzaliwa wa kwanza, maana yeye anasema tumuite baba yake na sisi tumuite baba. Tutajua ni hapa hapa katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7, na ukisoma vitabu vingine vinavyokifafanua. Ni ufunuo naendelea kukupa juu ya uumbaji wa Mungu. Usikose katika somo lingine linalofuata hili katika jina la Yesu. Na ukiwa na swali usikose kuniandikia. Ni mtumishi wa Mungu Apostle Paul Mali, ukipenda niite sauti ya Mungu inayozungumza duniani katika nyakati za mwisho kwa ufunuo kamili. Asante na kwa heri. Mungu akubariki. Amen.